Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Maimartha pamoja na Team Zari.
Okay. Mm.
Team Zari bwana anaonekana hawamuelewi sana huyu mdada.
Ya sana. Na ni kwa sababu pia Maimartha hamuelewi Zari the Boss Lady, kwa sababu kama wewe umuelewi bosi wao wenyewe kwa nini wakuelewe wewe kama nani? Kwa na wao pia hawamuelewi Maimartha kwa sababu yeye Maimartha hamuelewi Zari. Na huwa anamzungumzia Zari vibaya sana. Anamzungumzia mara Zari kafanya sajali 11 anazijua yeye, mara Zari hivi na hivi, mara yani mdada fulani ambaye anaonekana kama vile Zari hamuelewi. Hamuelewi hata kidogo.
Sasa bwana Maimartha alikuwa anafanya interview jana, tuweza kuwaletea kipande ambacho anasema kwamba bwana Zuchu inasemekana anataka kuolewa na Mondi.
Mondi. Sawa.
Lakini vile vile akasema kwamba Diamond bwana sometime wage na kuja kumkata sana, kuona kwamba na watu wa wanawake, lakini bado akifika kileleni wanaanza kuvimba.
Wanajivimba. Sawa.
Akamtolea mfano Zari the Boss Lady kwamba aliokotwa mavumbini kabisa, lakini baada hana hili wala lile, lakini baada ya kufika kileleni akaanza kuvimba.
Hana hilo wala lile. Unajua naye ni special.
Akajiona yeye ni special. Sasa bwana akasema pia kwamba bwana, kuna tetesi za chini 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 ya pazia kwamba Wema pia na Diamond wapo katika harakati
Za kurudiana.
za kurudiana, kwa sababu tulishawahi kumfanyia Wema Sepetu interview akasema kwamba yeye na Diamond waisha kula kiapo.
Sawa.
Kwa ile kuachana mazima ni kitu ambacho kinakuwa ni ngumu sana.
Naona ni ngumu. Sawa.
Kisha kunaswa kibao kaisa ni mahaba.
Hapana, we ni mambo wanaopenda Wema. Habari nilizonazo ni kwamba Wema na Diamond wanajiandaa kurudiana,
Mdada mbea huyu. Mama atakwambia Zuchu, atakwambia nini, atakwambia mambo mengi sana kwa kweli. Ni kazi mno, ni kazi sana kikweli. Lakini ndo anakuwa na vitu vingi afu anajisahau huko, anaweza kusema kama wale nini.
Mbea anakuwa na vitu vingi.
Juma Lokole kamuuliza sasa hivi vipi Zuchu na Diamond? Hawana mahusiano wale. Wakati jana kashasema wana mahusiano na mahusiano yao na mwezi mzima. Kwa hiyo anakuwa anabadilika badilika sana.
na kupitia ICU sisi tulishawahi kumhoji Wema, akasema ameshawahi kula kiapo cha damu na Diamond.
Ila kile kiapo
Hicho kitu kinawatesa hicho, kwa sababu walisema kwamba wakavunja hicho kiapo kwa sababu sio kizuri kula kiapo cha damu. Hata kama Wema atapata mwanaume ataachika tu. Hata kama ni Mondi atapata mwanaume ataachika tu, kwa sababu mliweka kiapo, mkiweka nadhiri ya kwamba mimi naenda kupenda mpaka kufa. Damu hii na iflow ndani ya mfumo wa mishipa yako ya damu, na mimi siku zote, na ukinisaliti fanye kile hiki.
niwe kumbukumbu.
Unajua kuna vile viapo vya hivyo. Halafu na wewe unakuja unahisi kama vile itakuwa tu ni kawaida tu tushachana nini. Kumbe baadaye vinaanza kuwatesa, mnashindwa kudumu kwenye mahusiano. Wema Sepetu hana mpenzi, Diamond hana mpenzi mpaka leo. Wanapata wapenzi wanaachika bila sababu, eti lose interest imemwacha Tanasha. Hivyo hiyo ni sababu kweli? Lose interest kweli? Kumbe ni damu ya Wema Sepetu ina flow. Wema Sepetu mara yuko na nani, mara yani hawaeleweki mpaka sasa hivi. Kumbe ni kwa sababu ya kiapo. Inabidi muite shehe, mvunje kiapo au muoane. Ndio maana sivyo wanasema kwamba Mama Dangote ameanza kujipostisha vitu ambavyo shapewa na Wema Sepetu ili kuleta kutafuta tension ili Zuchu kama kweli yuko na Mondi aumie. Wakasema huyu mama ana baraa zito sana, yani anafanya makusudi ili kuweza kumuumiza Zuchu kwamba amerudi tena kwa Wema Sepetu.
Hivi hata mimi hiyo pia nimeiona nikaanza kujiuliza, hiyo mama vipi?
Si kawaida tu, yeye anaonyesha upendo kwa Wema Sepetu.
Yaani wanakuwa kama wanachingana fulani hivi. Tanasha alipokuja urafiki Esma na Hamisa ukarudi.
Yani wewe vakiende. Ukarudi alipo nini?
Alipoondoka kesha.
Kaisha na penye pote. Na sivyo tena Diamond yuko nasikia yuko na mtu fulani, lakini kavaa tu, ila sasa mchokozi labda ni akushamto, kwa sababu huwa anajua kabisa hii nguo ndio kafanya hivi kwamba
Wanakuwa wamepanga. Ndio maana anapomuuliza anakuwa anamrekodi video. Maana yake tayari wameisha panga bwana, tunazungumzia nini?
washapanga. Kama Dangote, hii nguo niletewa na Wema Sepetu kipindi kile cha birthday party yangu, aliniletea mbili, kuna nyingine ya blue mbona sionagi? Ya blue takuwemo ndani, kama imo basi washaichukua. Si unaona ule mtandio nilimshonia Taraji na vile madila. Yani unapiga story mitatu. Kwa hiyo Wema Sepetu bado ni kiboko, anaendelea kusema kama kiboko. Yani wanamsifia Wema nini. Kwa hiyo mpaka anajisikia fresh. Watu wamemsifia sana Mama Dangote, sema yani wewe kweli unaonekana Ulikuwa unamuelewa Wema Sepetu, lakini vile vile Wema Sepetu alikuwa anamuelewa sana Mama Dangote na familia ile yote kiujumla, kwa sababu anasema kwamba hata kipindi Mzee Abduli anasema kwamba Mzee Abduli anasema mwanamke pekee ambaye alikuwa anakuja pale nyumbani alikuwa ni Wema Sepetu.
Kila siku.
Ndio pia alikuwa anamleta Diamond, yani twende tukamsalimie baba. Kwa maana yake alikuwa ni mwanamke wife material wa kuoa, yani hiyo tuseme kwamba ni wa kwenda, sio wa kumwacha, ila basi tu. Ndio maana hata kina Isi Mwanakino anasema kwamba jamani, hii couple itutesa sana, kama vipi mrudiane tu hata uzeeni, kwa sababu anakubali Wema Sepetu alivyo nini nini. Mondi watu ndio hivyo, watu tunabadilika.
Ila kweli Wema bwana alikuwa na play sana. Yaani kama hadi anakuwa anamlazimisha Diamond twende kwa mzee.
Tukamsalimie baba. Sisi ni maisha kwenda kwa baba ni twende tukapita hivi tukapeleke zawadi hivi. Hivyo yani walikuwa manake yani ni mdada fulani huyo ni wako.
Alikuwa si yule wa kujivuta kwake mwenyewe.
Licha kuwa ni star nini kuliko hata Mondi kwa kipindi hiko, lakini bado tu
Sona Zari amekaa hapa mpaka amekuja kuachana wijukuu kuwapeleka.
hajai kwenda kwa Mzee Abduli. Mambo hata siku moja, lakini babu mpaka anaenda kuprinti ma t-shirt, anavaa babu T, anajikubali kwamba mimi babu yake na T, lakini hata kumwona mjukuu wake anakuja Dar es Salaam, hata kusema mama sasa Zari.
Anasema Tifa hajawahi hata kumuona Tifa. Kumbe hajawahi kumuona. Alizaliwa Dar es Salaam.
Zari kusema kwamba jamani twende tukamuone kwa sababu yenu. Au kama shamba na Mama Dangote yule babu yao ni Nyange. Yule hamna, sio babu. Kwa hiyo ukianza kumwezesha sana kumpeleka kule wajukuu, inakuwa sio shikaji. Yule sio babu yao. Huenda
Diamond akalamba damu ya Wema, Wema akalamba damu ya Diamond. Eti jamani, wewe huna hamu Wema na Diamond waoane? Zari hamwezi Diamond, ana majivuno sana, ana kiburi sana.
Zari ya Mwezi Diamond ana majivuno, ana kiburi.
Ana majivuno, ana kiburi sana.
Mwa Diamond anasema niko proud sana kuzaa na Zari the Boss Lady kwa sababu ni mwanamke ambaye anajua malezi, anathamini watoto na vitu kama vile. Kwa hiyo sasa kiburi tena. Huenda pia inawezekana kiburi
Labda Maimartha, labda kwake.
kwa Zari.
Yani Maimartha, unajua ile kwamba unaweza kusema una kiburi sana, lakini mpenzi wake anamkubali. Ulichokuwa hicho kitu?
Yeah. Kama una kiburi sana.
Labda kwamba yeye Maimartha yeye kwake ana kiburi sana.
Anamwona Zari ana kiburi. Lakini wewe kama hujaishi naye afu utamjajije mtu kama ana kiburi wakati wewe hata kuishi naye uishi naye? Unakuwa unakosea.
Kidogo inaleta shida.
Yaani wewe unamjaji mtu kama una kiburi, si ni nini, mjuaji, wakati hauishi naye, haumjui. Yaani hivyo tu unamuonea tu mtandaoni, hujua kukaa meza moja ukashare kitu mkaona huyu ana kiburi, au umesoma naye, alikuwa na bishadi wanafunzi wenzake, walimu, si tu. Kwa hiyo maana yake anamsingizia tu kwa sababu ya vitu ambavyo anaviona, labda ile unajua Zari ni high class, mtu fulani ambaye ni makini, akipita hapa mtaa mzima unanukia wiki nzima. Zari ni wa moto sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tupita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.